Wengi katika watu hili jambo walipenda, lakini wallahi dini yako kuihifadhi jambo zito sana hili. Si kila mtu atafaulu katika hili, pamoja na kuwa mbele ya macho watu wengi waona ni jambo dogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amwambia walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Thabata alikuwa nayo kutoka kwa nani? Kwa Allah jalla fi'ala, na yeye ni mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam. Sisi nani? Hata ukakawe ukajiona humuhitaji Allah kukuhifadhia dini yako. Ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah, hakuna anayetoka nje ya aya. Ya ayuha nnas, enyi watu nyote, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni wahitaji kwa Allah, ni mafakiri, mwamuhitaji Allah, mwamuhitaji katika kila jambo lenu kubwa na dogo. Kuna watu ambao ni werevu kuliko mimi na wewe, kuliko wewe uliyepewa hicho ulichopewa, na walala na njaa, werevu sana. Wakichukuliwa wakapewa kazi fulani ifanye, masha Allah, ataifanya vizuri kabisa. Lakini ndio Allah alivyokadiria, yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, kwa hikma yake na uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi neema ya hidayah? Vipi neema ya hidayah?